Swadakta mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, hujambo na karibu katika taarifa zetu za Dira, ikiwa hii ni runinga ya Kibu Kaskazini,
Mashariki,
Magharibi
na Kusini. Hii
ni
ni Dira
ni Dira
Dira ya
ya
ya Kibu.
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 Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, natumai buheri wa afya popote pale ulipo. Karibu katika Dira ya Kibu. Kumbuka, urahisi si rahisi, si rahisi urahisi. Jina langu ni Riziki Mwanyae.
Kumbuka kwamba taarifa hizi zinakujia mbashara kutoka Chuo Kikuu cha Kibabii. Unaweza kufuatilia katika mitandao ya kijamii @KibuTV na vile vile The Extramile Media. Jina langu ni Gideon Iyeri, ikiwa kauli mbiu ni kwamba
Noa Bongo ifahamu lugha. Tumekuandalia taarifa mseto kwenye Dira ya Kibu, lakini kwanza tupate vidokezo kamili. Nite Lea Luvuno.
Mfumo wa elimu wa awali almaarufu 844 system kufikia kikomo.
Targeting 6.5. It's a bit higher than the expectations.
Na tutakujuza jinsi biashara ya mtura inavyonoga Kibabii.
Wateja watakubali na yenye itapendeza wateja na kuwafurahisha ili ukuwe na.
Na katika kitengo cha Noa Bongo ifahamu lugha, leo tunauliza ni nini maana ya neno kigoda?
Kigoda, sijaisikia.
Mpenzi mtazamaji, ndio mwanzo mkoko unaalika maua. Elimu bora katika nchi husika huimarisha maendeleo ya jamii, kielimu, kiuchumi na hata miundo msingi. Nchi ya Kenya ni mojawapo ya nchi zinazotilia maanani elimu kwa kuzingatia mifumo mbalimbali ya elimu. Mtaala wa CBC ndio mfumo wa sasa nchini unaotoa ule wa awali almaarufu 844 system. Millicent na Uketo wa taarifa hiyo.
Mtaala wa 844 ni mfumo wa elimu uliotumiwa nchini Kenya kabla ya kubadilishwa na mfumo wa 2633 kutoka mwaka wa 1980 hadi mwaka wa 2023. 4 inahusu miaka 8 ya elimu ya msingi, 4 ni miaka 4 ya elimu ya upili, nayo 4 ni miaka 4 ya chuo kikuu. Mtaala huu umekosolewa kwa muda kwa kutokuwa na mwelekeo wa kazi na kwa kutokuwa na mabadiliko mengi katika miaka ya mwisho. Mtaala wa 2633 unahusu miaka 3 ya elimu ya awali, miaka 6 ya elimu ya msingi, miaka 3 ya elimu ya sekondari na miaka 3 ya elimu ya chuo kikuu au taasisi za elimu ya juu. Mtaala huu unalenga kutoa elimu inayowezesha wanafunzi kujifunza stadi za kitaaluma au kiufundi. Mtaala wa 2633 ulianza kutekelezwa ukiwa na matarajio ya kuboresha ubora wa elimu ya nchini Kenya. Lengo kuu la kubadilisha mtaala wa elimu ni kuleta mabadiliko katika elimu ya Kenya ili.
Huu ukiwa mwaka wa mwisho, wazazi wameongojea matokeo kwa hamu na gamu. Nikiripotia runinga ya Kibu, jina langu ni Millicent Agnes.
Asante sana Millicent kwa uketo wa taarifa hiyo. Na tukizidi kusonga mbele, Chuo Kikuu cha Kibabii ni nyumbani katika taaluma mbalimbali kama vile taaluma ya uanahabari iliyo chini ya kitivo cha sanaa na sayansi ya jamii na nyinginezo zinazotolewa kwa weledi bora. Na mwanahabari wetu Emmanuel na taarifa hiyo.
Elimu ni mwanga na ufunguo kwenye haya maisha. Ni azma kila mwanafunzi anapofuzu vyema kujiunga na chuo kikuu anachokienzi ndiposa atimize ndoto zake maishani. Chuo Kikuu cha Kibabii ni mojawapo ya vyuo mashuhuri nchini inayopatikana kwenye magharibi ya Kenya. Chuo hiki kina mandhari mema na rasilimali za kutosha kuhakikisha kila mwanafunzi anayejiunga anapata elimu kwa ufaafu na kufuzu vyema. Kinapeana kozi anuwai kulingana na mapendeleo ya mwanafunzi au jinsi alivyohitimu kwenye mtihani wake wa kitaifa wa KCSE.
Place, both education-wise, the co-curriculum and other sport activities. I'm happy about them, and I encourage all our students to love the university and take their studies as serious.
Kozi hizi ni kama vile taaluma ya wanahabari iliyo chini ya kitivo cha sanaa na sayansi ya jamii, bachela ya uhalifu, ualimu, uuguzi na nyingi zinginezo zinazofunzwa na maprofesa waliobobea kwenye taaluma hizo. Vile vile, chuo hiki kinakuza talanta za wanafunzi wengi katika nyanja za spoti kama vile taekwondo, kandanda, mpira wa vikapu na voliboli.
Wanapojiunga na chuo hiki wana uhakika wa kukamilisha.
Kozi zao kwa wakati ufaao na kupata shahada. Jina langu ni Emmanuel Mose nikiripotia runinga ya Kibu.
Na tukizidi kusonga mbele ni kwamba chuo kikuu cha Kibabii ni chuo cha kipekee chenye ubora wa aina yake. Wanafunzi chuoni wanafurahia na kusifia mandhari na makazi ya chuoni kwani ni ya kisasa na ya kupendeza. Mwanahabari wetu Banis ametuandalia taarifa kwa uke.
Mandhari haya yenye utulivu ndiyo yanatukaribisha kwenye chuo kikuu cha Kibabii. Leo tunaangazia makazi ya wanafunzi wanaoishi humu chuoni. Vyumba vilivyojengwa kutumia muundo wa kisasa na hewa safi ndivyo vinavyotuvutia zaidi. Tunapata vyumba visafi na mahali patulivu pa kusomea. Usafi kwenye vyoo ni wa upekee, kwani humu ndani kuna maji ya kutosha na mahali pa kuoshea nguo pia. Wanafunzi kwa wafanyikazi wanashirikiana ili kufanya makazi haya kuvutia na kuwa waridi linalovutia wanafunzi wengi wenye kiu cha elimu. Hapa ni nyumbani kwa wengi wanafunzi kutoka.
Kwa kweli chuo hiki kimejitahidi kuyatengeneza haya makazi na kuyafanya kuwa yenye mvuto kwa wanafunzi wengi wanaotamania kuishi humu ndani. Nikiripotia runinga ya Kibu, kipindi cha Noa Bongo Ifahamu Lugha, langu jina Banis Andanji.
Kwingineko ni kwamba biashara katika maeneo ya chuoni hunoga sana, kwani baadhi ya wafanya biashara hujikita katika kutoa huduma kwa wateja wao. Biashara ya mutura inaonekana kushika kasi hususan mida ya jioni. Mwanahabari wetu Mwangi ametuandalia makala ya biashara ya mtura.
Ni saa 3 usiku, biashara imenoga. Wanabiashara wamo mbioni ili kushughulikia wateja wao ili kupata riziki ya kila siku. Nimeweza kutembelea mmoja wetu hapa ambaye ni muuzaji wa mtura. Ameweza kutuambia kuwa mtura huuzwa wakati wa usiku, ndipo ambapo watu wametoka kazi ili waweze kujichangamsha ndio siku iendelee.
Na pesa sana kama umezingatia kanuni zake. Kwa mfano, ukienda kununua nyama, inafaa uangalie nyama gani yenye unanunua, yenye wateja watakubali na yenye itapendeza wateja na kuwafurahisha ili ukuwe na customer wengi. Pia hii kazi iko na challenges. Kwa mfano, inaweza fika wakati upate ukosefu wa makaa, alafu.
Mida ya saa 3 biashara imenoga, wanabiashara wamo mbioni kushughulikia wateja wao ili kupata riziki ya kila siku. Nikiripotia runinga ya Kibu, kipindi cha Noa Bongo Ifahamu Lugha, langu jina ni Rogers Mwangi.
Naam, mpenzi mtazamaji, bila shaka taarifa hiyo ya biashara ya mtura inaniruhusu kupata kopo la maji, na mwanahabari mwenza upande wa pili wa studio Lea Luvuno atakujuza mengi aliyotuandalia.
Naam, karibu tena. Majanga huathiri maisha ya binadamu kwa kukatiza shughuli za kila siku. Aidha, majanga haya yanaweza kudhibitiwa. Chuo Kikuu cha Kibabii kimeweka mipango mbashara kukabidhi majanga haya kama anavyoarifu mwanahabari mwenza Obed Michoma.
Ni bayana kuwa majanga yapo katika maisha ya kila siku ya binadamu. Katika chuo kikuu cha Kibabii majanga haya yapo pia ila yanakabiliwa kwa njia mbadala. Usimamizi wa chuo hiki umetenga idara ya kukabiliana na masuala ibuka yakiwemo majanga haya. Kupitia idara hii, wanafunzi wanapata kuelimishwa ukweli wote kuhusiana na majanga ambayo yanaweza kuwakumba wakiwa bado wapo chuoni. Aidha, idara hii imeshikana mikono na hospitali ya shule ili kudhibiti majanga haya pindi yanapotokea chuoni. Wasimamizi katika sekta hizi mbili wanapatikana kwa urahisi, hivyo basi kufanya udhibiti huu kuwa rahisi huku mwanafunzi akisoma. Baadhi ya majanga ambayo yanadhibitiwa na wasimamizi hawa ni ikiwemo mimba za mapema, usafi mabwenini na afya kwa ujumla. Iwapo mwanafunzi atakumbana na changamoto zozote zinazoshughulikiwa na idara hii, anahimizwa kuwatembelea katika ofisi yao. Nikiripotia Extramile Kibu TV, mimi ni Obed Michoma.
Asante sana Obed Michoma. Kulingana na ripoti ya NACADA ya hivi punde inaashiria kuwa utumiaji wa mihadarati umeathiri wengi nchini, hususan vijana. Chuo Kikuu cha Kibabii ni mojawapo wa vyuo nchini vinavyopambana vita dhidi ya dawa za kulevya. Mwanahabari wetu Irene anatupambia makala hayo.
Mihadarati ni mojawapo ya changamoto zinazowaathiri wanafunzi mbalimbali wa vyuo vikuu, Hali hii huwafanya wanafunzi wengi kukosa mwelekeo katika masomo yao na hata maisha yao ya baadaye. Licha ya hayo, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kibabii wamejizatiti vilivyo katika masomo yao na bidii hii imewapelekea wao kutojihusisha na mihadarati. Kulingana na ripoti ya NACADA ya mihadarati nchini Kenya, wanafunzi asilimia 36.3 wameathirika na mihadarati. Hali hii imewafanya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kibabii kuwajibika sana katika taaluma zao na kujiepusha na makundi mabaya ya watu mbalimbali wanaolegua dawa za kulevya. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kibabii waling'amua kwamba elimu ndiyo nguzo ya maisha yao na ndiposa wanajiepusha na mihadarati. Nikiripotia runinga ya Kibu, jina langu ni Irene Ameto.
Asante sana Irene kwa ukwetu wa taarifa hiyo. Afya bora katika jamii huwa nguzo kuu, hususan kwa mja yeyote yule. Mashirika mengi na taasisi mbalimbali nchini hupigania afya bora. Chuo Kikuu cha Kibabii kimebobea katika jitihada za kutoa elimu nasaha kwa wanachuo ili kuimarisha afya bora. Mwanahabari wetu Viola ametuandalia taarifa hiyo.
Licha ya ongezeko la magonjwa ibuka katika vyuo mbalimbali humu nchini Kenya kama vile magonjwa ya zinaa na ukimwi, wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii wamekita mizizi katika masomo yao ili kuwezesha kutimiza ndoto zao za maisha yao ya baadaye. Vile vile wanafunzi hao wamejihusisha katika biashara mbalimbali ili waweze kujikidi kimaisha chuoni humo na kujiepusha na mambo mbalimbali yanayowasababisha magonjwa hayo kama vile mimba za mapema. Wanafunzi hao wameshikamana kwa pamoja kwani umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, na wakaweza kujiunga na makundi tofauti tofauti yanayoelimisha mienendo kabambe kuhusu jinsi ya kuepukana na magonjwa hayo ibuka. Makundi haya yameweza kusimamiwa na wakuu wa bodi ya shule ambapo kila muhula wanafunzi hupimwa damu na afya yao ili kuweza kuwajulisha afya zao na kuweza kuwasaidia wanafunzi kuishi vyema chuoni humo. Nikiripotia runinga ya Kibu, mimi ni Viola Cheruto.
Ni afueni kwa wakazi na wanafunzi chuoni Kibabii baada ya kushuka kwa bei za bidhaa muhimu kama vile vitunguu. Mwanahabari wetu Milka Malonza amezuru soko la Kibabii na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kwa habari njema kwa wanafunzi na wakazi wa Chuo Kikuu cha Kibabii, kwani bei ya bidhaa mbalimbali sokoni imepungua. Kujimudu vyema katika hali yao ya maisha na kupanga bajeti yao vizuri na pia kununua bidhaa mbalimbali kwa bei nzuri. Bidhaa
Derek, a student at Kibabii University. And speaking for the cost of living, nasema si wanafunzi wa Kibabii, we feel so much relieved, very much relieved. Sababu sahii vitu zimekuwa cheap.
Zimepungua bei na kuongezeka sokoni. Upatikanaji wa bidhaa nyingi na hali nzuri ya anga imechochea uzalishaji.
Vitu zimepungua, ukiniona nimesimama katika bidhaa za vitu hapa. Kitambo tungenunua vitu zilikuwa zimepanda maradufu, na sasa hii tuna afueni, tuna furaha.
Nyanya, lakini vitu kama zingine hizi napata kwa urahisi. Transport, ukichukua vitu vingi sahii, hata ukilipa transport nyingi, lakini vitu ni nyingi kwa bei nafuu, sio shida.
Kazi na wanafunzi katika chuo hiki wanatumia fursa hii kupanga bajeti yao na kununua vitu kwa bei nzuri. Nikiripotia runinga ya Kibu, jina langu ni Milka Malonza.
Na taarifa hiyo ya Milka Malonza ndiyo inatupeleka katika awamu ya kupumzika. Mwanahabari mwenza Gideon Eri atarudi na uketo wa taarifa.
Ni taarifa tendeti zinakujia moja kwa moja kutoka studio zetu, na tukisonga mbele ni kwamba kuna El Nino ama hakuna El Nino? Imekuwa kauli nchini kuhusiana na sintofahamu ya El Nino. Wakati watabiri wa hali ya anga awali walitabiri kuwa mvua ya El Nino itashuhudiwa nchini mwezi huu, kinyume na baadhi ya viongozi wakiashiria kuwa huenda kusiwe na El Nino. Mwanahabari wetu Mtua Bernard amekita kambi kaunti ya Bungoma kutathmini uhalisia wa mambo. Tuungane naye mbashara akiwa na wakazi wa kaunti hiyo. Bernard Mtua, unanipata? Naam.
Tujuze ni yepi yanayoendelea kuhusiana na sintofahamu ya El Nino eneo hilo.
Naam, Swadakta Gideon, na kupata kwa njia mbashara kutoka pale studioni. Hapa nimekita kambi maeneo ya Kanduyi, tukitaka kujua kwamba iwapo kuna mvua ya El Nino au hakuna El Nino na kupata maoni kutoka kwa wakazi wa eneo hili. Hivi majuzi imesemekana kwamba au ilisikika ikisemwa na Rais wa taifa letu la Kenya kwamba huenda kusiwe na mvua ya El Nino ambayo ilikuwa imetarajiwa, bali tu kuwe na mvua kubwa. Ila siku 3 zilizopita idara ya weather ilitangaza kwamba huenda mvua hii ya El Nino ikatarajiwa kuendelea hadi mwezi wa Januari. Leo tunataka tujue iwapo je, kuna mvua ya El Nino ama hakuna. Wasemavyo wa Kenya, jua hii ni kali na hii jua ni ya mvua. Wacha tupate maoni kutoka kwa wachache.
Labda tu tukianza kwa majina, utatuambia majina alafu na maoni yako kuhusiana na hii mvua ya El Nino na kauli aliyotoa rais hapo awali.
Kwa majina naitwa Nyongesa, penda unaweza ita mtulivu. Kwa hivyo kulingana na hii shughuli ambayo rais anaongelea kuhusu mvua, haifai tusikize nini mambo na rais, kwa sababu sekta, kila mtu ako na sekta yake. Kwa hivyo sekta ya utafiti wa hali ya anga inafaa ishughulikiwe na wale ambao wameimarika katika sekta ile, hiyo ndio tunafuata.
Na labda nikikuuliza tu wewe, kulingana na maoni yako, je, unaona mvua ya El Nino iko ama hakuna?
Kwa hivyo kulingana na maoni yangu, na hii mvua Nino haipo katika sehemu zote. Kuna sehemu zinapitia katika hii hali ya mvua, wanapata mvua kuanzia asubuhi hadi jioni, lakini ukiangalia sehemu zingine mvua haipo.
Labda tu tukuje kwa upande wako ndugu, uanze kwa majina alafu tuambie, je, ni sawa kwa rais kuingilia sekta ya hali ya anga au na je, kuna mvua ya El Nino kulingana na wewe ama hakuna?
Naam, kwa majina ni Profesa Kevin. Kwangu naweza sema rais hafai kuingilia katika kitengo cha wale wanafanya utafiti wa hali ya anga, kwa sababu yeye hajui wala hajafanya utafiti. Yeye ana base tu kwa the way anaona, yani the way anaichukulia, ila inafaa to rely kwa wale wenye wamefanya utafiti, ndio inafaa watuambie maeneo gani yanahusishwa na mvua ya El Nino.
Naam, kwako studioni Gideon.
Na tukisonga mbele ni kwamba nchi ya Kenya hutegemea pakubwa kilimo, sio tu manufaa ya mkulima bali hata kipato cha nchi kutokana na kuuzwa kwa bidhaa na vyakula. Kilimo kinazidi kutia fora nchini, kwani wengi wao wanajizatiti ili kuimarisha maisha yao kutokana na kipato cha mazao ya shamba. Mwanahabari wetu Joylin ametangamana na wakulima na hii hapa taarifa yake.
Kilimo ni mojawapo ya shughuli za mwanadamu ambayo humsaidia kupata mazao kwa ajili ya chakula na mazao mengine kwa ajili ya biashara. Chuo Kikuu cha Kibabii hawajaachwa nyuma katika sekta hii ya ukulima. Wanafunzi wanaosomea shahada ya ugani wa kilimo ijulikanayo kwa lugha ya Kimombo kama Agriculture Extension wanatia bidii za mchwa katika kukuza mimea zao kwenye shamba ambayo chuo hiki cha Kibabii kimewatengea. Kwenye shamba hilo kuna kifungulio ijulikanayo kama greenhouse, na baadhi ya mimea ambazo wanafunzi hao wanaendelea kuzikuza ni sukuma wiki, mahindi, vitunguu na mengine mengi. Katika pilka zangu za kupita kwenye shamba hilo na kutaka kujua iwapo mimea hizo ni za mapato ya kwao au ni ya kimasomo, napatana naye Sharon, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika shahada hiyo ya kilimo, na alikuwa ana haya ya kusema.
Here we were planting maize, and here are the maize. Our land is a little bit smaller, and everybody was given a portion of 4 by 6. Yeah, I spent most of my time here, especially when I'm free, because the products that will come out of this maize will give me marks. Yeah.
Nikizungumza naye Danstan ambaye pia ni mwanafunzi, anatuangazia yale ambayo ameweza kuifanya katika ukuzaji na ulindaji wa mimea hizo.
At this point we are on practicals because it is this that will earn us marks. Therefore, I just began by digging this small piece that we were allocated, applied fertilizer. I also planted it by digging it and ensuring that there is no interference of the weeds. Just good, they are healthy, and this means that actually I am confident that I'm going to earn good marks.
Kilimo kina maana na tunahitaji kuipanda na kuitunza mimea hasa kwa uzalishaji wa vyakula vya wanadamu na lishe kwa wanyama. Nikiripotia runinga ya Kibu, jina langu ni Joylin Chepkorir.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Noa Bongo Uifahamu Lugha Yako. Leo hii tumekuandalia neno kigoda. Je, ni nini maana ya kigoda?
Sijawahi sikia, ni mara yangu ya kwanza. Ni nini?
Ah, jamani. Kigoda, sijaisikia, lakini ni jina lingine hapa hivi laka la ajabu ajabu hivi.
Kigoda. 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 Kiti hapa.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia kuhusu kigoda kutoka kwa baadhi ya wanafunzi hapa chuoni Kibabii, kigoda ni kiti kidogo kinachotumika kuketia au pia kusaidia kuwekea vitu. Nimekuwa wako Riziki Monyae.
Na michezoni ni kwamba kandanda inazidi kunoga chuoni Kibabii wakati ambapo Kibu Premier League inaendelea chuoni. Tuungane na mwanahabari wetu Alex wetu akiwa amekita kambi na uketo wa taarifa hiyo. Na taarifa yake Alex kuhusiana na michezo ndiyo inalolikunja jamvi letu la siku ya leo.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, taarifa hizi zimeandaliwa na wanahabari wa chuo kikuu cha Kibabii waliobobea vilivyo katika taaluma ya wanahabari. Nimekuwa wako Riziki Monyae.
Naam, taarifa hizi za Dira ya Kibu zinakujia moja kwa moja kutoka kwa runinga yako ya Kibu TV. Nimekuwa wako Lea Luvuno.
Kumbuka kwamba taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kutoka runinga ya Kibu. Unaweza kuzipata pale mitandao ya kijamii @KibuTV na The Extramile Media. Jina langu ni Gideon Yeri. Kwa hakika lililo na mwanzo
halikosi mwisho.
halikosi mwisho.